Sasa hii mbavu ambaye natafuta si ati mbavu. Unajua watu wa nyama choma tayari mshaanza kusema sema oh mbavu. Hapana, natafuta mwana mtoto, yani mtoto ambaye atanielewa jamani, mtoto ambaye ana mapenzi, mtoto ambaye atakuja kunisaidia maishani, mtoto ambaye atanisupport, unaona? Asikue sura sio lazima, siangalii sura. Unajua wazee walisema kwamba angalia tabia. Na tabia mwenyewe nitajuaje? Tukiongea naye, nikizungumza naye nitajua tabia yake tu, unajua jinsi anavyofanya, si ndio? Mtoto ambaye anaweza kunipatia support kwa nyumba, asiniletee stress, asikuwe kigeugeu, unaona? Hiyo tu, hatutaki mambo mengi sana kwa mwana, tunataka tu mtoto ambaye ametulia tu.
Naitwa Di, kutoka Embakasi. I'm a student and an actress. Nimekam hapa hivi kutafuta perfect match. Hope nitampata. Tafuta msee responsible, akona respect, hardworking. Hope nitampata.
Hey guys, naitwa Liz Ann kutoka Umoja. Mi ni video vixen, I'm an actress, mi ni comedian pia. Nimekuja hapa kutafuta perfect match, tall, dark, white teeth guy and handsome. Yeah. Hope nitampata soon. Nitafurahia. Thank you guys.
Hello, how are you doing? So I'm Millicent, natoka Kasarani, studying at Daystar. Nimekuja hapa kutafuta a perfect match, a tall, dark, handsome guy with a beard, hoping for the best.
Hello everybody, I'm Queen Shalom. I come from Kericho Gardens. I'm here to find a perfect match, the ideal man. I'm always in love with a tall guy, well built, of course, very stable, because definitely I have to be taken good care of. Yeah, and today I'm hoping to find the perfect match for me. I know today I'm going home with the guy. Thank you.
Yes, karibu karibu karibu.
Asante.
Yeah, nafurahia kuona sana msichana mrembo. Ah, karibu karibu, nataka feel at home, feel at home. Kuna chakula mbele yako. Nataka leo nikujue vizuri.
Ndio mimi, ndio huyu mimi sasa.
Nakuona. Sivyo, ungeanza kuniambia jina yako, unaitwaje, unatokea wapi hivi, eh?
Naitwa Di.
Eh.
Nimetoka Embakasi.
Embakasi? Aha.
Unapajua?
Eh, napajua Embakasi vizuri sana.
Na wewe umetoka wapi?
Mimi? Ah, mimi ni mtu natokea sehemu za Migori.
Migori.
Eh, unajua Migori?
Eh, nasikianga.
Yeah. Sasa
So umetoka Migori hadi hapa? Ama Migori ni wapi?
Migori? Ah, hivi hujui Kenya vizuri wewe?
Eh, nafasikianga huko.
Okay, Migori ni sehemu fulani South Nyanza.
Sasa umetoka Migori hadi hapa ama?
Yeah. That's serious.
Kutafuta perfect match.
Yeah, exactly.
Mwanaume, ehe.
Alafu Embakasi, umesema jina lako ni nani?
D.
D.
Ama Diana.
Nani?
Ama Diana.
Diana, Diana.
Eni.
So ungependa nitumie jina gani hivi kwa utasikia vizuri?
Tumia tu D iko sawa.
D.
Eh.
Aha. Sasa D, unafanya nini Embakasi ama unajihusisha na shughuli gani huko?
Sasa mimi Embakasi huko ndo naishi.
Alafu karibu kula, karibu kula.
Asante, asante.
Usiogope, usiogope. Unafanya kazi gani Embakasi ama?
Mimi ni student. Nasomea beauty therapy. Lakini pia kuna side hustles kiasi kiasi.
Side hustle kama gani?
Nauzanga manguo. Kuna stickers hizi za kudecorate nyumba hizo.
Stickers.
Si unazitambua?
Nazijua.
Uza.
So hivi unafanya kazi mingi mingi sana. Embakasi unaishi na wazazi ama unaishi peke yako?
Niko kwa auntie.
Uko kwa auntie?
Yeah.
Aha. Sasa haya, niambie sasa hivi ulikuwa na wewe, najua umekuja hapa kwa sababu ya kutafuta perfect match, ndio? Hivi mwanaume yupi unahitaji kwa maisha yako?
Mimi sitasema ati dog, tall, dark, nini. Nataka tu
Ushasema. Si ushasema?
sitaki as in sitaki hiyo. Bora tu ukuwe msee responsible, uko na respect, alafu hardworking.
Aha, hutaki? Responsible. Respect. Hard working.
Hizo zingine zitakuja baadaye. Sura naweza fanya plastic surgery hadi.
We, hivi una pesa ya kufanya plastic surgery?
Kwani una pesa?
Hmm? Pesa ipo lakini unajua mambo kama hayo kidogo inahitaji pesa mingi.
Asi ndio? Kwani hardworking hiyo?
Hard working.
Ama
Naweza kuwa hard working, niko kwa nyumba nakula na kwa bidii sana. Natia bidii na jipiga mwanangu na kula kweli.
Aziz. Sasa hiyo ndio hard work yako.
Yaani hard work kwako ni nini?
Kwanza hujaniambia jina yako.
Haujaniuliza jameni bibie, nitaanzaje kuropokwa majina yangu na sijaulizwa?
Sasa ndio nakuuliza. Oh, nishakuwa bibi.
Jina heshima hiyo bibie, unaona?
Oh.
Bibie. Aha. Like madam, unaona? Nisamehe kidogo, umejua taaluma yangu wa ualimu, oh, kwa majina anajulikana kama Emmanuel Rossel. Mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu wa?
Mimi ni mwalimu wa music na art. Mambo ya kuchora chora, hayo vitu ambavyo unafanya kama pattern nini na nini, unajua? Boutique nini, fabric design, tutazifanya sisi. Alafu pia lugha, si tuko wengi na walimu wenzangu.
Nyinyi ama wewe? Nyinyi na kina nani?
Unaona? Tuko wengi.
Sasa wewe unafanya, oh, umeshaniambia. Unatafuta dem. Anakaa aje?
Asante. Natafuta demu anakaa aje.
Si kukaa kwa kiti.
Kukaa sio hoja, asante, umeshajijibu tena. Kukaa sio hoja.
Na wewe si.
Ona. Mimi natafuta mtu ambaye anajua mapenzi. Mtu ambaye atanielewa. Mtu ambaye sitaki kuangalia kwamba shape yake iko aje, sura iko aje, hapana. Unaona?
Aha. Si hapo umeanza kunichocha sasa.
Mtoto sikuchochi, nakwambia ukweli.
Sasa si side chick ndio atakuwa anabeba shape.
Hapana, mambo ya side chick. Mtoto ukishatulia tu umeshapata mtoto maana anakupatia raha kwa nyumba, mtoto mrembo alafu anakupatia raha kwa nyumba, unaenda nje kufanya nini sasa?
Sasa hutaki shape?
Eh?
Hutaki shape, mimi niko nayo.
Shape ikikuja ni bonus, tunaenda nayo tu hivyo hivyo.
Oh.
Hmm? Mtu ambaye atakupatia stress. Acha nikuulize kama kabla sijamaliza. What do you understand by love? What is love to you?
Love. Najua kuna definition mingi ya love.
Nipatie tu ile ambayo unajua kulingana na chenye tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya mambo ya mapenzi leading to a serious relationship. Hebu niambie, what do you understand by love?
Si unipende nikupende.
Hivyo tu.
Simple terms.
Mimi napenda mama yangu sana. Ananipenda, nampenda.
Si bado hiyo ni love? Kama unataka gani?
Hiyo ni love. Hiyo ndo nataka tukue nayo.
Labda uniambie hiyo yako.
Nataka tukue na kama ile ya mama na baba, mama na mtoto wake.
Pia inaweza anzia hapo.
Hala!
Sinaanzia hapo.
Ikienda wapi?
Siki upgrade ama.
Ehe, hiyo mapenzi yako imeenda shule, ina upgrade.
Si ndio, inafaa kuanzia mahali. Si ati inaanza tu.
Okay, for mimi, kwangu mimi mapenzi naamini ni kama kuchukua mtu jinsi alivyo bila kubagua anafanya nini, anatoka wapi. Kuelewa mtu kama ana pesa ama hana.
Sasa wewe una. Na unajitetea.
Pesa ni kama, ngoja, pesa ni kama ukimwi. Kila mtu anasema hana.
Tena. Iko na dawa.
Eh? Iko na dawa, lakini hakuna mtu atasema ako na pesa. Hakuna haja ujipige kifua na pesa.
Sasa si wewe useme tu wewe una.
Ah, pesa. Wewe unasahau kuniangalia jinsi nilivyo hivi.
Unajua umejitetea sana.
Ngoja, ngoja, ngoja tu.
Eh, brother.
Mtoto tulia mama. Ukiniangalia jinsi nilivyo hivi, nakaa mtu ambaye siwezi kuwa na mihela hela hivi ya kukuharibu haribu hivi kidogo.
Yeah. Hapo kwa pesa kidogo.
Hem, tukulage, tukulage.
Tukule, tukule, tukule.
Naona nasikia kuna joto hapa, ni kama unachoma.
Sichomi, ni vile mimi ni mhot.
Shanipata hapa.
Yeah.
Sawa watu mama, hem niambie, apart from masomo na kazi, unafanyaga nini for fun? Hobby nini?
For fun. Mimi napenda kudance.
Kwa dance ya?
Aha. Pia swimming hapo.
Ogelea.
Mm.
Madaivi dive nini?
Mhm.
Mabutterfly.
Bas.
Kifo cha mende nini na nini?
Hizo sijaisikia.
Eh?
Sitakuchocha hizo.
Ah, sawa.
Sizijui.
Kudance hivi unaendanga kudance wapi? Hivi mna kikru hivi mna dance nayo ama
Najua hapo kwa crew inatakanga time. Na mi mostly time sina. Lakini kuna group naendanga weekends. Inaitwa Room Shakers. Hiyo uione kule YouTube.
Room Shakers. Unasema wanatingisha nyumba.
Wana
Nyinyi mna eh?
Room Shakers, but mi sikuangi sana. Naendanga ka weekends. Mm.
Alafu kuna hii ninio, watu ambao wanapenda kudance, umejua kuna ile kwamba watu wanaendanga kudance kwenye vilabu, wapi, party. Do you do that?
Mm.
Let me not play around the bush. Wacha tu niingie kwa misitu direct. Hivi unakunywa, unatumia vileo?
Azi.
Ukweli?
Zi zi zi. Si ni watu wa juice, maji.
Wewe? Ehe.
Eh.
Pombe hutaki kuona kabisa.
Tunaonanga tu.
Ehe.
Mm.
Hautumii hata popote.
Mm.
Hata kwa sanitizer.
Mm.
We, mtoto basi wewe.
Kwani unakunywanga sanitizer?
Ah. Hapana, si unaitumia kwa mkono hivi kufanya fanya hivi.
Oh, kutumia. Sawa.
Ah, basi hivi uko sawa basi.
Na unapenda kufanya nini ukiwa free?
Mimi nikiwa free, mimi mtu ambaye natunga tunga vitu za sanaa sanaa sana.
Mm.
Napenda kutembea, nitembee, traveling, na travel, naenda.
Mm. Yaani unatembea tu, unatoka unatembea. Mm.
Unaona? Nitunge mashairi. Unaona?
Mhm. Na sijai kusikia.
Eh?
Sijai kusikia.
Mambo yangu chini ya maji mamake.
Wewe unacheza tu chini ya maji. Mm.
Maana kusema kwamba mimi ni mwanafunzi nini, ni mwalimu.
Mm.
Kwa hivyo nawafundisha watoto na watrain
Mm.
wakuwe hata wasanii wakubwa wa siku zijazo. Unajua ni vizuri sana ku inherit the next generation.
Ehe. Oh.
Alafu najua na maswali mengi.
Uliza, uliza, niko hapa juu yako.
Relationship yako na auntie yako ambaye mnaishi naye, mnasumbuana ama mnapendana hivi?
Mm.
How is she?
Tuna
How is she?
Ako sawa.
Ah.
Hatusumbuani. Mm.
Ni mtu ambaye akona ile figure ya mother kabisa, anakuguide ma advice nini.
Mm. Mm. Na nikuulize,
Niulize.
ushai date before?
Date nishai date.
Mhm. Nini happen? Ama unatafuta side chick?
Hapana. Nikiwa hapa tayari unajua natafuta mtu ambaye tutakaa naye.
Mm.
Ya ambaye ili happen.
Sasa nini ili happen?
Mimi nitakwambia tu muda wake ikifika.
Mm.
Moja ni story ambayo
Inakuhurt.
sipendi kuizungumzia.
Usilie, usilie.
Ni story ambayo nikisikia
Usilie.
naweza kula hii chakula yote.
Sasa umeanza kulia.
Lakini acha tu, nitakwambia tu muda utafika. Nitakwambia.
Kwani alikufanya nini? Huo ni wa Kanairo huyo.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Mm.
Nashukuru sana kuwa na wewe. Nimefurahi sana kukuona msichana mrembo kama wewe yani.
Mhm. Sawa, hata mimi nimefurahi kuja hapa. Acha tungoje result.
Ah, usijali, mimi nimefurahia sana.
Mm.
Ah, kula kula kula, cheza kama wewe.
Cheze kama mimi.
Kula.
Mhm. Nakula, nakula.
Hivyo tu. Anaitwa D.
Mhm.
Wow. Yes, karibu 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 karibu.
Ah, asante.
Nashukuru kukuona mtoto umepikika ukaiva. Eh?
Asante.
Ya, karibu. Alafu usiogope vile, chukua chukua kijiko tule nani. Nataka nikujue polepole, tukikula ukishiba, nikikujua nikishiba, pia kukujua kwenye akili yangu, unaona? Ah, alafu unapendeza. Do. Hebu niambie jina lako ni nani?
Naitwa Millicent. Milly.
Mili. Ah, Mili, jina nzuri kweli. Niko na cousin sister wangu anaitwa Mili.
Mm.
Toto hilo lapenda mchezo kweli. Alafu mweupe kweli, alafu kala ni kidogo mnaambatana hivi.
Wa baba.
Eh?
Hebu anza kusema ukweli sasa.
Ukweli? Ah, mimi nakwambia ukweli siku saa zote hizi. Eh. Ah.
Aha. Aya. So waitwa?
Mimi naitwa Emmanuel Russell.
Mhm. Kutoka
Naitwa Emmanuel Russell, mtoto kutoka Migori. Kwa kwenye boda.
Mhm.
Eh.
Ana.
Alafu wewe unatoka wapi vile?
Natoka Nairobi tu hapa.
Nairobi. Eh? Nairobi ni wapi?
Kasarani.
Ah, Kasarani. Ndio maana unakaa michezo michezo unacheka cheka hivi eh? Ni kwa sababu unatoka Kasarani hapo stadium hapo.
Vile inafaa.
Michezo michezo tu yani. Kabumbu nini na nini, riadha.
Nakwambia tunapenda mpira.
Mpira. Kulaga kulaga kulaga. Ah.
Mhm. So mbona uko single?
Do swali la uzushi hilo kweli. Mbona niko single? Mambo ya mapenzi nakwambia si dada yangu, huwezi kuyajua.
Mhm.
Kuna sababu niko single ambayo pia singependa kuizungumzia vile. Nimeamua mwenyewe nije nijitafutie mtu ambaye kidogo atanistahili. Unaona? Ndio maana nimekuja hapa, alafu jinsi ninavyokuona wewe ulivyokuwa mrembo hivi. Ah. Hebu niambie wafanya kazi gani?
Mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi kapatana na mwalimu, si darasa hii. We! Na tuendelee.
Mimi ni mwanafunzi katika shule ya Daystar.
Daystar.
Mm. Nasomea mambo na mazingira.
Hebu sema kwa Kiswahili, kwa Kizungu sasa hivi.
Environmental science.
Environmental science.
Mhm.
Ndio maana nakuona ha, umevaa green green, alafu umekaa karibu na flower hivi unataka kuingia mitini hivi. Environmental science. Hebu niambie inahusika na mambo gani?
Ni mambo na mazingira.
Mazingira.
Miti.
Aha.
Mm.
Oh, kama hii ambayo profesa anaitwaje yule? Wangari ama nani?
Mhm.
Oh, unataka kuwa kama yeye? Ah, itakuwa vyema sana. Mbona naanza kukupenda penda hivi?
Aya. Wewe ni mwalimu wa?
Mimi nafundisha muziki na sanaa, that is art. Pia Kiswahili pia nafundisha.
Mm.
Hiyo fasihi, unaona? Nafundisha fasihi.
Aya. Apart from kuwa mwalimu unafanya nini?
Mimi sinafanya vitu ambavyo viumbe kama kawaida wanafanya. Mimi nakula, naoga. Ama ulikuwa unasemaje?
Mhm. Hiyo ni poa kabisa.
Nafanya hizo vitu zote na mimi nafua, napika, alafu mwanzo napenda mambo ya mapishi.
Mm.
Mimi kukutia ndani hivi. Najidimbua mbaya sana. Sichezi na mimi chakula tulikosana naye. Nikiona naipiga vibaya sana.
Na mbona unaongea nyingi?
Si nimeuliza swali na kujibu. Alafu unajua ni nature ya mwanaume kidogo akiwa karibu na msichana mrembo. Nasikia ma goosebump kidogo.
Mhm.
Nasikia kujishaua shaua ndo at least uonekane. Au sio?
Mhm.
Sasa wewe unatafuta mtu wa aina gani jameni? Mili, mtoto wa mama, mtoto kabarikiwa hadi na kipuli.
Aya, ninatafuta mwanaume ambaye ni mwanaume,
Au mwanaume ambaye ni mwanaume.
si kiumbe tu.
Aha.
Mwanaume handsome kidogo kukuliko, lakini pia wako sawa.
Mimi nashukuru sana.
Yeah.
Mimi napendezwa sana kuona kwamba wasichana ambao wanajituma, wanafanya kazi, wanapenda kusoma kama wewe. Hilo umesema hutaki walimu, nataka wacheza mpira, wanakambumbu. Chunga wasikucheze. Manake wale ni hatari, wanaweza gawagawa mapasi pasi wale wachina Cristiano Ronaldo, Messi, Ronaldo, hawajui. Hivi nikuulize, mapenzi kwako ni nini?
Aha. Mpenzi kwangu ni what is love?
Love is, you can't explain love. It just happens naturally.
Wajua, wakati unasema kwamba unatafuta mcheza mpira, unatafuta mtu ambaye ni, ulisema mrefu kidogo ama ulisema
Mrefu, mtanashati.
yeah, mrefu mwenye anatana shati. Kumaanisha ni lazima ukue in your mind unajua ni nini unataka. Waweza tafuta mtu kama huyo, ni mrefu, ni mtanashati, ni ulisema nini tena? Anacheza mpira,
Haongei mingi.
Haongei mingi, amenyamaza, lakini ni muuaji ama anavuta bomu, ni mtu analepuka, ni mtu akiingia kwa nyumba unadhani ametoka jikoni, ameiva, macho mekundu. Sasa unasemaje kuhusu hiyo? Hiyo ndio mapenzi kwako?
When I said that love happens naturally, it means iko na stages. Tuseme mlianza kama marafiki, halafu penzi likaja tu mkalikumbatia. Kwa hivyo in the initial stages, you know that I'm having friendship with a thug.
Ataga.
So it means you are prepared for it. But in my case, it means that 90% of my contact lists wenye ni wanaume ni wachezaji.
Hivi una timu mzima kwa simu?
Kabisa.
No, no. Nafaa tupige transfer kwa simu yako hivi utuuzie striker mmoja. We. Ah, I rest my case. Do.
Aha. What is love according to you?
Kwangu love. Kwangu mapenzi ni kumpata mtu ambaye anakujali. Mapenzi ni kumpata mtu ambaye anaweza kwenda na mienendo yako na kusupport your goals. Mtu ambaye atakupenda asijali sura yako kama itabadilika baadaye. Wajua hii viumbe vyetu hivi, mwili yetu hii, hatuna guarantee wala insurance kwamba tutakaa hivyo milele. Mtu ambaye ukibadilika siku nyingine, hata ukanyoa nywele yako vizuri nzuri, mrembo kanyoa, hata sema kwamba wewe umebadilika, Milly umebadilika, mimi sikupendi tena. Unaona? Atakuchukua jinsi ulivyo Milly mrembo. Unaona? Anajua the inner you. Hata mkose pesa, mnalala njaa mkicheka. Unaona? Mko kwa nyumba mnalala njaa mcheka. Leo tunalala njaa.
Unalalanga njaa ukicheka?
Inabidi ufurahie shida.
Wewe binafsi?
Unafurahia shida. Utafurahia, unafurahi. Shida je kutwanga pako ukafurahi? Wewe utafurahi.
Wewe utajipenda peke yako.
Hapana, unafurahi. Maisha unaona, maisha upangi wewe. Anapanga Maulana, muombe ili upewe. Kwa hivyo ukisema utajipenda wewe unataka haujui kesho. Watu wanafurahi huku nje.
Kwa hivyo ukitafuta msichana unasema, nataka yule ambaye hatataka pesa.
Umesema wewe pesa, mimi sikusema pesa.
Umesema umaskini.
Kwa raha na shida. Mtu ambaye ataelewa raha, ataelewa shida. Unaona? Hata ningependa wewe Milly. Sasa venye nishakuingiza kwa friend zone. Maana ulishakataa, mimi ushanipiga teke, nishakuingiza friend zone. Mimi hata nataka wewe Milly.
Bas, nitakufunza kucheza mpira sasa.
Do kidogo miguu yangu ya batabata ile tajaribu tu. Tajaribu tu left, right and center. Nataka pia upate mtu ambaye atakupenda jinsi ulivyo kwa raha na shida. Mkiwa nacho mnamuelewa. Na pia ni vizuri ujue mtu wakati mko na shida. Unaona? Wakati uko na shida ndio utajua huyo mtu wako. Huyo mcheza mpira wako utamjua wakati mko na shida. Watu ambao wanajulikana kwa hata mihela, mwanangu mimi nikiwa mihela mimi nitakutreat, nitakufanya kama princess mwanangu, nakupeleka majuu, unalala kule, unajitaua taua mazuri mapochopocho nini na nini, unaona? Wakati wa shida ndo utanijua mimi ni nani. Unaona? Yeah. Hiyo ndo mapenzi.
But I'd say that if you want real love, you look for people who want real love too. Sio kupata msichana pale ambaye yeye amezoea hataki mapenzi, mapenzi, mapenzi real. Yeye anataka mapenzi for fun. And then we stress this lady that love is kind, love is gracious, love is what. Na yeye she just wants hikes, vacations.
Hiyo ndo mapenzi.
Pana, nimesema definition of love varies.
Oh, inavari.
And yeah, and there are people who want different kinds of love.
Inalingana na mtu. Nimeelewa. Ni kama venye si unapenda mpira? Ni kama venye kwenye ligi kila mtu anatafuta vitu zake. Kuna watu wa Arsenal hao hawataki kikombe, hata wakiona wanakula tu kwa sahani, unaona? Kuna watu wa Manchester nini na nini.
Bas.
Ah, ni sawa basi, mimi nashukuru. Nashukuru sana. Ingawa hujakula. Ah, mtoto hujakula.
Kidogo situmii nyama.
Oh, ah, pole yaki. Oh, sikuwa nimeangalia hivyo. Lakini umesikiaje juisi? Maji ya tamu hayo.
Juisi iko poa.
Eh. Sawa, nashukuru basi.
Aya, basi si na kutakia mema. I hope you find love.
Ah, asante sana dada yangu.
Aya.
Karibu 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 karibu.
Asante.
Unaonaje sehemu hii?
Niko poa, nashukuru.
Ah, alafu unaongea kidogo chini kidogo hapa, mbona?
Aya, nitainua sauti.
Uko sawa?
Niko sawa.
Oh, asante. Karibia karibia.
Asante.
Hii chakula ni yako, kila kitu ni yako.
Asante tena.
Yeah, feel free. Ah, umesikiaje?
Niko tamu sana.
Tamu? Ah, sawa. Ah, niambie waitwaje vi?
Niko poa tu.
Ah, majina?
Majina ni Liz.
Liz.
Liz Ann.
Eh, Liza.
Liz Ann.
Liz Ann. Oh.
Kama utakujua ya tatu. Utakujua ya tatu? Oh.
Lakini ukitaka kuniambia pesa sitakataa.
Sina bado ya tatu.
Hauna ya tatu?
Ndio maanake niko hapa. Natafuta ya tatu.
Ndio maana uko hapa. Nakuona wewe. Ah. Natumai tutapata
Nitashukuru.
tukiendelea kujuana juana hivi, si ndio? Sasa Liza Ann, unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi. Kinaitwa kazi but mimi ni actress.
Mwigizaji? Unaigiza sehemu gani?
Sorry.
Unaigiza sehemu gani?
Kidogo Kiswahili yako gumu.
Kiswahili, sasa niongee gani?
Ongea tu ya Nairobi.
Kiswahili ya Nairobi. Haya, wewe unafanya kazi ipi?
Nitajaribu tu. Mimi ni actress.
Aha.
Nimeact kama production kama mbili hivi.
Aha.
For now tuna shoot series fulani. Inajiita The Betrayal.
Ah.
Kuna ingine inajiita The Unbreakable Bond pia.
Kazi nzuri hiyo.
Na bado mimi ni comedian. Naweza kuchekesha ushtuke.
Comedian wewe? Ah!
Na bado mimi ni dancer.
Mbavu zangu hizi hapa, hebu mvunja, nivunje kwa mfano.
Naweza kutuwekia uishi hapo umeketi.
Wewe, usinipandishe joto, tayari joto hili linanitosha wewe.
Eh. Ah, nimeacha.
Ah! Lakini tutajaribu kwanza, hebu nivunje mbavu kwanza. Nina kasoro moja tu. Sita kasirika ukivunja zenye zimebaki. Aha.
Unakaa poa. Nikitembea nawe kule barabara nitasikia natembea na yeye sasa.
Aha.
Mm.
Oh, asante. Utafanya ni blush. Ah, unajua ndio mtu wa kwanza kidogo umenipatia pambaja kidogo mpaka najisikia mfalme mfalme hivi.
Mm. Aya, ndio hivyo.
Hivyo tu. Si nimekuambia kidogo nipigie hata joke moja, nicheke kidogo, nipate nguvu ya kumaliza hii chakula.
Hautakasirika?
Inalingana.
Una masikio mazuri? Mm.
Na masikio mazuri.
Mm.
Ah, ndio maana nakusikiza vizuri.
Kabisa.
Haya basi, karibu kula.
Asante.
Nilikwambia ni yako hii. Sema masikio mazuri. Alafu uigizaji waonaje challenges za uigizaji huko nje? Unajua sisi watu wengine hatujajua mambo ya uigizaji unakaaje.
Challenges lazima zikuwe kwa kila aina ya kazi, lazima challenges zikuwe.
Alafu kidogo umejua nyinyi waigizaji tunaogopa ma actress, especially wa actress.
Kwa nini?
Wajua nyinyi mnaweza act hata mapenzi. Tunaweza kuwa kwa relationship lakini una act uko kwa relationship.
Si kupenda kwetu, ni script inasema hivyo. Hatuta sisi ma script writers, so tunafuata script venye inasema. Script ikisema kiss, itabidi tu kiss.
Nasema sasa achana na script. Sasa hivi nimekuchukua, wewe ni wangu. Tumeenda nyumbani. Sasa huku unajifanya unanipenda, kumbe una act. Maanake una talanta tayari.
Hapana, kuna kuact na kuna kitu reality. Kuna kitu real.
Alafu mimi kidogo nina wivu vile. Mambo
Kuniliko.
hii mambo kwenda kwenda mashow za usiku nini mnaenda sijui.
Sitabidi umeelewa ni job, natafuta kitu naleta kwa meza tukule. Tulipe nyumba, tupeleke watoto shule.
Ni sawa, hebu niambie sasa venye umekuja hapa na hizo challenges umepitia katika relationship yako iliyopita, unahitaji mwanaume akoaje? Mwanaume ambaye yani maadili gani unatafuta? What kind of relationship do you want? What kind of a man do you want in your life?
Okay.
And your career.
Mimi na career yangu natafuta mwanaume understanding. Hakuna kitu poa kama hiyo.
Understanding.
As long as una understand mwenzako, mtaishi vizuri sana. Sasa akitoka kwa amevaa miniskirt unafikiri anaenda kule nje aonekane. Hapana, ameenda kazi.
Oh.
So kitu ya kwanza ni understanding.
Mtu ambaye anakuelewa.
Nitampenda kabisa kwa unani understand. Ya pili mwanaume caring, jameni.
No.
Kuna wengine wako tu. Anakupea shilingi 200 uende kwa nywele, itafanya kazi kweli? Nataka mwanaume caring, anajua bibi yangu anafaa kuvaa, anafaa kuvaa trouser ya 1,000, kushuka nywele ya 1,500.
Anakuspoil hivi.
Anatengeneza makucha.
Hebu nione makucha kwanza, makucha. Kwanza niruhusu nitazame makucha.
Acha hizo.
Oh.
Mwanaume ako pale juu yangu.
Oh, ako kwa sababu yako. Oh, unajua ukisema juu yako tena kidogo natatiza. Sawa, juu kwa sababu yako.
Ako pale kwa sababu yangu.
Naam. Ah, basi ni sawa sana.
Lazima nipeleke out weekend hivi, si tena si sasa tunashinda tu kwa nyumba, hapana. Lazima nipelekwe out. Nijibambe kama watu wengine. Hata sasa nimeoleka, ninakaa tu kwa nyumba. Hapana.
Hautaki kuwa housewife 100%. Hivyo nikuulize kama unapenda out sana, si ndio?
Si sana.
Kama upendi kukaa kwa nyumba sana, upendi out pia sana, ni nini unapenda sana?
Sipendi out sana, sipendi kukaa kwa nyumba sana.
Ni nini unapenda sana?
Hii dunia tunaishi lazima tujibambe.
Lazima.
Maisha ni hii moja tunaishi.
Ni hiyo moja.
So lazima tujibambe.
Kujibamba.
Lazima unipeleke pale nje uambie marafiki yako, "Eh, huyu ndio mama." Sasa nikaa kwa nyumba na kumbe kuna mama mwingine kule wanajua, mimi hawanijui. Lazima unipeleke uambie huyu ndio mama.
Mwenye anajulikana.
The real mama.
Mama mwenye anajulikana. Sasa huna shida na hao wengine.
Hapo kidogo hapana.
Ehe. Maana umesema
Hapo natafuta kifo.
kuna mambo ya kifo tena. Na ukizungumzia hayo, ni nini kibaya unaweza fanya when you are mad? Kitu gani unaweza fanya kibaya kama umekasirika ukikumbuka? Wewe ni mtu ambaye unaweza lia ama wewe ni mtu ambaye unaweza vunja vunja vitu.
Mimi tena sipendi hasara.
Upendi?
Hasara.
Aha.
Nikikasirika mi hulia.
Do do.
Hata nikikasirika kuongea inanishinda, so mi hulia tu. Unaacha tu nalia, nitapoa. Ndio sasa tutaamua, after kumaliza kulia tutaamua.
Utapoa.
Tufanye gani?
Alafu kitu kingine, mimi mtu kama mimi hivi napenda kukaa nyumbani, mashambani, eh? Mnaita ocha. Nikikupeleka ocha kidogo, tukakaa msituni, tunakula juice cola. Unajua juice cola? Tunakunywa juice cola na mapera tu hivi. Tumeboeka tu ile town yenye iko na duka moja tu na mtu anauza mandizi hapo. Tunahesabu tu magari zikipita wa wa wa. Unaonaje hiyo?
As long as unanipenda ni mimi niko moyoni mwako, hamna shida.
Naam, naam. Yaani nataka tu kutoa mbali na watu. Unajua nyinyi ma actress kidogo na watu kidogo, lazima tuwatoe nje kidogo nikupatie environment nyingine mpya.
Ujue muhimu mtu mwenye anapenda, hata kama tunalala naye pale chini, lakini mimi peke yangu niko hapo kwa roho yake. Tutakaa tu.
Okay, sawa.
Sasa as long as unanipenda ni mimi. Tutaishi. Tutalala hata kwa street.
Alafu unaona ni kama upendi kula, upendi kula ni vipi?
Pamoja. Napenda.
Moja, mimi nataka mtu mwenye ako free. Unajiachilia ukiwa na mimi unakuwa free, eh?
Kidogo napenda ugali, sembe.
Eh? Mtu mwa ugali kidogo, unakula ugali na nini kwanza? Unapenda ugali na nini?
Samaki.
Samaki. Na mrenda hivi kidogo.
Na mrenda hivi kidogo.
Unapenda mrenda? Unajua jinsi unakula mrenda? Hebu nifundishe. Eh?
Nitakufundisha.
Nachukua kidogo ile inaitwaje ile?
Unaingiza kwenye mrende na kufuata, unakata ama unafanyaje? Unaifuata huko huko.
Unabeba tu na sahani unaiweka hapo. Sasa unaikula vizuri.
No. Ah, mtoto wako wapenda ugali wewe. Ah, basi napenda hivyo sana.
Kitu ya tatu, napenda mwanaume msafi. Napenda mwanaume msafi. Unajua kutoka kazi, anatoa vitu pale kwa mlango, wengine nauza kwa nyumba yangu. Si lazima nikuje nikutolee, naweza kutolea. Sasa ni lazima nifanye hivyo. Sometimes pia unaweza unisaidie tu nasema acha leo nijitolee. Ndio wakati sikuwa ulikuwa bado unazitoa, si ni kweli? So unakuja tu unanisurprise, baby nishatoa viatu, nakutolea socks, unakuwa msafi.
Mtu msafi yani.
Socks safi, makwapa safi.
Naam.
Napenda mtu msafi.
Mtu ambaye kidogo manukato manukato akitembea yani. Ah, alafu macho yako kidogo napenda kweli.
Napenda mtu msafi.
Hata macho ni kama unaniita hivi. We.
Asante, ni maumbile.
Sema ukaumbwa saa 7 wakati Mungu ameshiba. Umeumbwa ukaumbika. Alafu unatumia wakati unaenda out kwa starehe zako hivi, wewe unapenda kunywa vinywaji gani? Kinywaji kipi hivi?
Mimi situmii vinywaji hizi zinalewesha. Mimi ni Mkristo.
Vileweshi. Ha.
Mimi natumianga tu hizi.
Inapendeza kweli. Unaenda kanisani? Unaenda kanisani tena unaenda out kudance tena unafanya.
Kudance ni job. Hata Mungu ana understand, hata Mungu anajua hii ni job na hii ni wakati wangu na wakati wa job.
Ah, safi sana. Ah, hiyo ni vizuri sana. Natumai mambo yetu yataenda kuingiana vizuri, tuone venye tutaenda.
Tuachie Mwenyezi.
Ah, kabisa. Naitwa Ann, comedian, dancer. Eh? Tena ukasema actress. Ah.
Sasa niko na swali.
Niulize swali kabla tujamaliza jamani.
Wewe ungependa msichana anakaaje, bibi yako akuwe aje? Hujanielezea?
Bibi yangu, kitu cha kwanza venye umesema, bibi yangu akuwe bibi yangu. Akuwe bibi, akuwe demu ambaye anaheshima, akuwe ni demu ambaye anajiheshimu yeye mwenyewe, anajipenda.
I know. Dem ambaye havai trouser.
Nguo sio, mimi sina hata shida na nguo wala mashepu wala sura ama nini, bora tu anajiheshimu na ni mtu ambaye anaweza nipenda na kunisupport jinsi nilivyo.
Oh.
Unaona? Ama vipi?
Ni hivyo.
Hayo ndo mapenzi. Ah, kula bibie. Ah, mtoto hujakula. Ama unakula online. Na sijui uko online unakula. Wow. Ah. Karibu, karibu.
Thank you.
Ah, you look good.
Yeah, I know. Thank you.
Ah, you're welcome. Karibu, karibu. Chakula chako hapa.
Yeah.
Nataka tule tukijuana. At least itakuwa vizuri sana, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah. Hivi unaitwa nani?
Queen.
Unaitwa?
Queen.
Queen.
Yes.
Wow. Ah, watu hawakukosea kukuita Queen. Angalia jinsi unapopendeza haki.
Oh, really?
Wow.
Thank you.
Huh?
Thank you. And what's your name?
My name?
Mm-hmm.
I'm Emmanuel Russell.
Oh, nice. Emmanuel. From?
I'm from Migori.
Oh, Migori County.
Do
It's in,
you know it?
yeah, I've heard of it, but have not been there before.
Huh, you're part of it.
Yeah, I've heard of it.
Yeah, it's a very good county.
I guess.
Green. Yeah.
No, but I'm always told people from there, they're very rude. So, are you rude or, yeah, down to earth? No?
I'm not rude. I'm good and down to earth.
Oh, I see.
You know,
That's nice.
si vizuri kujaji mtu na kulingana na penye anatoka.
No, I've not judged you. I was just asking. Just a simple question.
Her Highness, unaruhusiwa.
Thank you. Okay. So what do you do for a living?
Me? What do I do for a living?
Yeah.
Apart from eating and breathing, I'm a teacher by profession.
Hmm.
I teach music and art. And you?
Well,
Your Highness, what do you do?
I'm a makeup artist.
Huh.
Yeah. And well, I deal with beauty. Sometimes, not always, but sometimes I'm always a video vixen.
So yeah, I go for shoots.
Video vixen.
Yeah, so that's me. That's what I do.
Wow. Wow.
Yeah.
Yani venye umetokea tu, yani inaelezea kila kitu.
Mm-hmm.
Venye umepiga mapambo, jinsi ulivyovaa, alafu jinsi unavyo kidogo na tabasamu, yani
Mm. Mm. Mm.
you don't have to explain it more.
Okay.
Yeah. Can you niambie kuhusu hiyo mambo ya video vixen? How is it?
Mm-hmm.
How is it? I hear it's challenging.
Of course it is.
Mm.
But you have to be yourself and man, just do what took you there.
Mm-hmm.
Like, I mind my own business.
Mm.
If it's vixening, fine and good. If I went for the makeup, fine and good. I do my job and go back home.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Yeah. So that's it.
So are you still planning to advance ama tayari umesharidhika na penye umefikia hapo?
Not really. I want to do a lot. Like, I've got a lot to do. In fact, I've just begun the journey.
Mm.
Yeah.
Wow.
I'm on the lane.
So you've just begun the journey.
Yes.
Na tayari umefika hapa.
Mm-hmm.
Kidogo natafuta gurudumu la left kidogo msonge nalo mbele.
Of course.
Wow. Ah, napenda, inapendeza sana.
Oh.
Mm. Sasa niulize, hivi wewe ungependa kuwa na mtu wa aina gani katika safari yako ya uvixen na mambo yako ya upodoaji kidogo mtu eh? Ungependa mtu kidogo mtanashati ama mtu kidogo, hebu nieleze kidogo.
Well,
Mhm.
definitely I love anything to do with media. So I want a guy who I can feel very comfortable with doing anything when it comes to the media.
Media. Mhm.
Of course, I'm tall, so I don't need a man who is shorter than me.
Of course. We.
Of course, yes.
We.
I need a man who is taller than me.
We. Uh-huh.
Yes. I want a man who is from the appearance. You see the way you can go out with me and you feel like, yes, you're walking with the perfect girl.
Uh-huh.
That's how I want it.
Umesahau kusema you're walking with a queen.
You got it.
We, utanimaliza wewe mtoto wewe, utanimaliza leo.
Yes. So I want to go out with that man.
We. Mhm.
I want to feel like, yes, I've got the world with my man. So yes, tall, handsome, well built.
Ah, inapendeza sana.
That's the kind of guy I need. Actually, the thing is, I just want somebody who is comfortable with me. You know, being in the media, it's not easy, first of all, when you're dating. If you find somebody who can never understand you, there's nowhere you'll ever go with that relationship. So my husband just has to understand that I am a vixen, yes, but I am his and not those guys. I'm yes.
Theirs.
So that's it.
Umejua umenishtua kidogo uliposema you need somebody who is well built. Hivi unatafuta bonsa ama unatafuta bwana?
Not really, bouncer.
Aha.
You can tell me, okay, if not really, like, you see, you yourself, you've got that description.
You need security when you are going out. Aha. Mhm.
I want a girl who looks like this.
Ah, achia hapo.
Yes. So I don't want a skinny guy.
Achia hapo. Usiongee mengi, ushasema. Ah, nilikuwa dhani unasema labda gym instructor hivi. Hmm? Lakini iko sawa.
Alafu we naona una matani wewe.
Ah, si lazima alafu.
Now tell me, you've said you're from Maragoli or Migori.
Mhm, tell me.
Which county?
Migori.
Oh, yeah, I got it.
Yeah. The famous Migori.
So how comes you're speaking a coastal accent? You've got a coastal accent in you.
No. Now, hiyo inanipeleka nyuma kidogo, alafu you know I'm a teacher, so lazima nikufundishe kidogo. Unaona?
Mm, okay.
Migori ni boda ya Kenya na Tanzania.
Mm, mm.
Hmm? Yaani sisi na Tanzania ni hivi hivi.
Ah,
So that environment influenced my Swahili kidogo. You see, because most of the time we go there for business, you see.
I see.
So you have to speak like them at least to get the deals done.
Okay.
Yeah. So naipata.
What kind of a girl have you always wanted in your life?
Aha.
Mm-hmm.
Mimi
Features, everything?
features.
Yeah.
Features siangalii sana. Mi kidogo naingilianga kidogo kwa characters. Eh? Somebody who can push you, unaona? When you're down. A lady who can push you. Akupeleke uone, let me go to do this thing. Mwenye nikiwa out pale nafanya mambo yangu, I'm very comfortable. I know, ah, my woman is somewhere also helping me build this house, you see? I need a wife. Huh? A motherly figure to my kids. Unaona? Mtu ambaye atanielewa.
So how social? Eh?
Aha, ndio hiyo.
How social are you?
Kunyonga tu juice, kunyonga tu juice. Kunywa tu juice.
Thank you.
Safisha safisha koo.
Thank you.
Mm.
So how social are you? Friendly or whatever? I don't know.
Friendly.
Friendly, social.
Okay.
How funny?
Mi niko.
Because you see, me, first of all,
Aha. Aha.
I've never thought of being married or dating a dull guy.
Aha.
No, it cannot happen. Not me.
Yeah.
How? So How friendly? How romantic?
Siwezi Kwa mambo ya mahaba.
How social?
Mtoto utapenda.
Hamna.
Sitaki kujisifia sana, itakuwa mbaya.
Basi wajisifu sasa hivi.
Kizungu wanasema do not do what? Do not blow your own trumpet. So I don't need to do that. I don't need to say that, oh, mimi nitafanya. Kiuhakika sitakuwa mbaya. Mimi sina roho mbaya kuja ni kwamba nikaanze kuvurugana na wewe nikuchape. Mtoto queen kama wewe wapigwa nini sasa? Mtoto wewe unahitaji kutunzwa, upigwe pambaja, mtu upigwe mahaba ukija nyumbani, unaona? Ndio mambo yetu hayo tulifunzwa tu na wazazi wetu.
Okay.
Mwanamke hafai kupigwa, mwanamke anafaa kutunzwa.
Okay.
Ukimtunza ita reflect huko nje. I need somebody. Wakati natoka kule nje, unaona? Watu wanasema, ah, ule ni mke wake, ah, ina reflect, unaona? Zinaendana.
Ah, okay.
Aha. Ama ulikuwa unamaanishaje? What did you mean?
I don't know. Okay, and something like social. Hujanijibu what I said up.
Ah, mambo ya social social.
Yes, social, like friendly.
Yo, I'm an outgoing guy. Mimi ni mtu napenda sana kuzungumza na marafiki. Aha.
Okay.
Mtu kidogo mcheshi mcheshi hivi, ila mimi sio comedian vile, lakini napenda penda kuchangamsha changamsha watu. When there's a dull moment I can come. Oh, hey, vipi bana? Ah, changamka kidogo nini? Ah, twende basi hivi tukafanye fanye mambo mawili mawili watatu hivi, unaona? To keep the furaha yangu ni kuona watu wako furaha, wako na furaha. Especially watoto. Sio kwamba naizingatia watoto peke yake, ila pia watu wazima. See, I'm a teacher. So the younger generation is my priority. Nataka watu wakuwe wamefurahi furahi hapa tu. Ndio watu wakienda, you know when these people are happy, they become active and they can go get their dreams and goals.
So how good can you take care of me?
How good can I take care of you? A queen like you.
Of course. And that is why I asked it.
Wow. Mimi kwanza tu queen kama wewe unahitaji kuwa kwenye palace, unaona? Nitajitahidi niwezavyo nikufikishe kwenye palace ambayo unataka. You know, first of all, I'm not perfect. I cannot say I'm perfect. But I'll try to make you proud. To make you feel like a real woman.
Oh, really?
Yeah, that's what I want. I want to make my girl, yani asikuwe na wasiwasi popote.
And what if I won't fall for what you're telling me right now?
What if?
I won't fall for what you're telling me.
Then I'll say that no, maybe mimi sikuwa chaguo lako basi.
Oh, really? Like you just give up. Si kwa chaguo lako.
No. So it's not giving up. You know, this thing we call love should not be forced.
Oh, I know.
Love should be let to grow inside someone's heart.
I know. And what if I was meant for you and I just tell you, like, I'm telling you it can't work, and you're like, oh, okay. So, which means maybe you've got an option two or option B somewhere.
Ah, sina option mimi, sina option.
And why are you giving up so fast at if you can't force love?
I can't give I'm not giving up on you. I'm not giving up.
Oh, so what are you doing?
What I'm trying to say is, kama fate ilikuwa lazima tukue pamoja.
Mm.
Hata akasimama mchawi mgani, hata akafanya nini, lazima tutakuwa pamoja.
Oh, I see.
Unaona? Na hata sio kwamba ni uwezo wako ama uwezo wangu. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anapanga haya mambo. Ama vipi?
Okay.
Oh, by the way, are you somebody who go to church ama vitu kaa hizo religious?
Yes, I'm a very, very, very prayerful partner.
Aha.
Very.
Ah.
Yes.
Alafu una sauti nzuri, unakaa kuimba kwaya. Do you sing?
Unanitania, sio?
Ah, no, come on. Do you sing?
Wanitania.
Ah, sauti yako ni tamu. Mtoto una sauti ninga. Ah.
I won't fall for that.
Sawa basi tule tumalize.
Yes, I won't.
Yaitwa Queen.
Thank you.
Kunywa juisi. Yaitwa maji matamu haya. Sikia tu. Hey, ni aje wadau na wadau des. Ah, hapo basi nimetoka kwenye hiyo deti. Mwanangu nakwambia, imechachanua hiyo. Umeona kweli? Watoto ni wazuri kama wote. Eh? Lakini nafurahia kwamba nimekutana nao, nimezungumza nao. Sasa tukianza na wa kwanza, ule msichana aliyeingia wa kwanza, mtoto kidogo yani anaitwa D. D sasa mtoto alinipendeza sana yule. Eh? Alipendeza sana mtoto kidogo, kala yake yale maji ya kunde, nilifurahia sana tulivyoongea. Alisema kwamba yeye anapenda mtu ambaye ni faithful. Alivyo describe mtu wake, yani kama najiona vile, ni kama anakudescribe vile, unaona?
Nimekuwa date, imekuwa poa, food imekuwa tamu. Lakini huyo msee, mtu anabonga hata hakupei chance ya kuongea.
Alikuwa ni Mili.
Hata nyinyi mliona jamaa mtoto pale kanichanua mbele ya watu tena, alafu unaona. Akasema kwamba yeye hataki mtu anazungumza sana, anataka mcheza mpira. Sasa mimi sichezi mpira. Sasa mimi itabidi kidogo ule, lakini ilikuwa sawa, tulizungumza naye, si mbaya vile. Amebarikiwa.
Hi guys. So leo nimeenda date na Manu and it was a smooth one. But he isn't the perfect one. He's handsome, he's everything, yes, but he's looking for love while I'm looking for fun.
Watatu walikuwa ni Liz. Mtoto comedian. Mtoto amesema ana dance yule. Tulifurahia sana na dance. Akasema kwamba anaweza kwenda nyumbani. Lakini ni sawa. Kidogo mimi niliona wajua tena mtu ambaye mambo yake comedy comedy nini kudansi dansi, akasema sijui ana dansi wapi nini kidogo. Wajua, alafu tena mimi line yangu kidogo ya ualimu walimu, umejua tutasumbuana kidogo, tutasumbuana.
So nimetoka date na Emmanuel, tumejibamba. Nimefurahia by the way, ni msee mpoa. Nimempenda but si sana. Sio kidogo ameanguka mtihani. Anaongea sana, sipendi mtu anaongea sana. Yeah. But upande mwingine ako sawa, ni mpoa.
Alafu wa mwisho, we! Toto lenyewe lajiita queen. Malikia kama vile yani. Maliqueen kama queen kama jina lake, nakwambia mtoto mwenyewe aggressive, ana mioto. Mtoto yazungumza mwanangu kidogo anitoe jasho, lakini ndo mambo yake, lazima ukae kidume dume kidogo, jifiche fiche, lakini kindani nilikuwa na sweat sweat, lakini mtoto nilimpenda sana ule, unaona? Ule ni mtu ambaye anaweza kukuweka kama mwanamume, anaweza kukuweka on toes. Hauwezi ruka. Akisema, yani sauti yake yenyewe kidogo unaweza kimbia mwanangu, unaweza mwambia ukweli yote.
Hello, I'm back again from my date today. Well, today I was meeting Emmanuel. He's a kind of cool guy, actually. Ni msee funny. Yes, he's understanding. We've talked much about himself, actually, but oof, I'm not sure if he's the guy I really want. Well, I'm sorry, Emmanuel. You are a good man, but you're not what I really want. Sorry though. Thanks for the date. Bye.
Perfect match wangu leo ya nakwambia. Nakwambia perfect match wangu leo, wao wafikiri ni nani wewe? Wadhani ni nani? Umekosea mwanangu. Leo mimi nilikuwa nimemwonelea mtoto D, mtoto D, mtoto dogo vile, mtoto portable. Unaona? Mtoto ambaye unaweza bebeka kutoka naye, unaona? Mtoto kipotapo alafu unaona? Halwa halwa mtoto D, mimi tayari perfect match yangu D jamaa. Au sio? Nashukuru sana.
Tena anajifanya fanya ati hiyo Kiswahili yake. Ai manze, si ni wase wa Kanairo. Sijapata perfect match wangu.
Ama kweli hawakukosea wahenga. Kila bahari na samaki wake. Mmeona tu. Mmeona? Mtu anachaguliwa, amemwisho amesema haiwezekani. Na mnajua siwezi chagua mwingine, nimetosheka na haya ya leo tayari. Hivyo mimi labda Mwenyezi Mungu, labda nang'ang'ana hapa na mbavu yangu labda iko USA. Nang'ang'ana na Wakenya. Acha nitulie tu moyo wangu. Labda wakati mwingine mbavu yangu nitapatikana, ama labda kutakuwa na sensa nitasikia mbavu inafanyika hivi. Hawezi jua, lakini nashukuru sana. Wadau na wadau desi, hivyo ndio imeenda. Nashukuru sana. Tutaendelea kutafuta.